William Ruto, your presidency is a curse. Ni ya laana. Ulilaaniwa na hii kiti. Nitakwambia kwa nini na usikize kwa makini sana. Ukikumbuka ile kampeni Ruto ulichapa Kenya hii, ukaambia watu heaven on earth, madaktari, lawyers, mapasta, maGen Z, university students, professionals, business people, uliwaingiza kwa box yako wote, and they can admit it today, including myself and Ruto. Uliniingiza box mimi. Of all the people, ukaniingiza mimi box mpaka nikakufanyia kampeni. Ile kasi iko Ruto ni hii. Even baada ya we kuwa rais, venye ulichongoa Uhuru Kenyatta, venye uliinsult Uhuru Kenyatta, venye uliabuse Uhuru Kenyatta, venye ulidismiss Uhuru Kenyatta na Bwana Kitendawili by then, watu waliona hawa watu ni maadui. Leo hii eti Uhuru Kenyatta anaweza kuja kwa public aseme kazi alifanya venye umeharibu wewe leo hii. Eti Uhuru ako na hizo guts, ako na hiyo nguvu, moral ya kuja ku criticize wewe because of a failed system. Unajua Uhuru siku hizi anataka hata macoverage, maruninga zikuje zimka because he is confident. Listen to his speech yenye alifanya pale NDC. He mentioned Linda Mama, kazi mtaani kwa vijana, barabara, stima ilijengwa. Unajua ungeamua kuzima Uhuru Kenyatta ungemzima by doing better than he did. Ndio uperform vizuri mpaka watu waone kuwa Uhuru aliweka hii country hostage. Sasa imekuwa the other way round. So hii kiti haikuwa baraka kwako. You have disappointed many UDA supporters. You have disappointed the church. You have disappointed the royal people who supported you. You have disappointed everybody in this country in your governance and leadership. Ruto, I can tell you all the things you promised, one cannot mention a single project yenye ukaweka energy kwa hiyo single project. Unajua miradi mingi ni ile ilianzishwa na Uhuru Kenyatta, ingine mumeharibu, ingine ndio inaendeleshwa. Sasa nashindwa kwa yako mradi wako ni upi tuweze kutambua. Tuko two, actually 3.5 years to elections. We have 1.5 years to elections. Utakuja kuambia bado utarudia narrative ya mama mboga, vijana ya bodaboda, wale wa jua kali, watu washajua hiyo kadi. Hata ukija na ingine ya economic empowerment, hii yenye imekuwa taken for handouts and petty cash from your government, bribing people. Yaani unataka tuone kukupigia kura sababu unatuita to State House, tukuje kuona ile nyumba iko pale Top Hill, iwe enough reason for us to vote. You think so? Eti Gen Z wakupigie kura sababu umewapeleka State House. Is that so? I can tell you, Ruto, for free. You lost it. Umefanya mpaka Uhuru Kenyatta ameamuka. Wakenya mmeniona. I have my candidate. I have a candidate you can trust and bank on. Na nimekuambia Matiang'i atakunyorosha. Atakunyorosha mchana because ile headache ingine Ruto uko nayo ni kuja kuface Ruto, nani Matiang'i kwa public debate, presidential debate. Huyo jamaa atakunyorosha, heri sijui utatoroka pande gani, sababu hiyo debate wa Kenya wataisubiri sana. Unajua hii mambo ukifanya propaganda na hizi mambo zingine za kienyeji zitakuja kukuanika wakati mmoja. Sasa ndio hii imefika. Unajua kama ingekuwa ni Kalonzo at least, lakini Matiang'i kwa presidential debate. William Ruto, did you listen Uhuru Kenyatta's speech pale NDC, National Delegates Conference ya Jubilee? Ulimsikiza? Na kama ulimsikiza, ulielewa? Unajua William, unajua mimi natakanga kukuambia ukweli wa maneno. Ukisikia watu wakisema you are a one term president, take it serious. This is not a matter of joking. Now listen, nikuambie kitu hapa Na uweze kuelewa. It is not a coincidence Raila Odinga afanye mkutano ya ODM Kisii mahali Matiang'i anatoka, alafu Uhuru Kenyatta awe pamoja na Matiang'i kwa mkutano ya Jubilee hapa Nairobi. So in symbol, in Kisii it was a diversionary. They diverted to create a confusion. What they were doing is the same thing, popularizing and reviving Jubilee. So popularizing ODM and reviving Jubilee the same day. Pale Kisii, wewe unafikiria ODM ameenda kuchapa ama Raila ameenda kuchapa Matiang'i. That is not the case. That is not. So wewe ungekaa na wafuasi wako na akina Sudi na akina Murkomen waone kweli Raila anatafuta mbinu ya kuondoa Matiang'i Kisii. Hiyo ndio ilikuwa your thinking. You are wrong. Raila Odinga and Uhuru Kenyatta are one. Acha nikuonyeshe kwa nini nasema hivyo. Kwa speech ya Uhuru Kenyatta ametaja Jubilee bado iko ndani ya Azimio. Azimio already ODM iko ndani ya Azimio like Jubilee. So these guys have one thing in common. They know what they want, they know what they are doing. And again, kuna kambira ingine inaitwa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya. Majority in that camp are friends of Uhuru Kenyatta, starting with George Natembeya, coming to Martha Karua, coming to Eugene Wamalwa ambaye alikuwa mfanyikazi wa Uhuru Kenyatta, ambaye George Natembeya ambaye alikuwa commissioner katika regime ya Uhuru Kenyatta, so Uhuru wanajuana. Then Kalonzo Musyoka who negotiate, who was told last time akae aachie Martha Karua akae running mate wa Raila Odinga. So in simple terms, siasa imepangwa, imeisha. Raila, unaona Raila Odinga amesucceed kuondoa your confidence in this government. Wote wenye walikusaidia kutafuta kura, wote amewaondoa kwa kambi yako. A good number from Mount Kenya. That was a strategy and well calculated. So angalia next, Raila akitoka Kisii, venye ametoka Kisii, unaona ametangaza anaenda next wapi? Haendi kama coalition ama broad based government, is going as ODM party. So ametoka Kisii anaenda Mombasa kupopularize ODM. Uhuru alisema in the coming weeks ataanza kutraverse the country making sure that Jubilee imeingia mashinani. So ODM na Jubilee wameanza kukimbia mashinani. These are the parties zenye zitakuja kuamua the presidential candidate. And I told you, Uhuru na Raila wanajua mahali wanapeleka hii taifa. Na Matiang'i, Dr. Fred Matiang'i is the secret card. Kama wewe ni mfuasi wa Raila Odinga na una akili ya siasa, elewa kuanzia leo hii, Raila hata si adui ya Matiang'i. Nyinyi ndio mnaonanga hivyo. Uhuru will negotiate hii maneno yote na hii kifumbi itabaki hapa. Acha tuchambue na wewe haraka haraka tukisonga mbele, usije kuona ni mimi nimecalculate hii story. Angalia. Suppose Eugene Wamalwa afutwe akuje pande ya Jubilee, wakuje kutengeneza coalition. Natembeya akuje, Kalonzo Musyoka ongereshwe, Gachagua atabaki peke yake. Gachagua akibaki peke yake atakuwa na option mbili. Kwanza arudi kwa William Ruto. Mnanielewa venye nawaambia? Arudi kwa Ruto ama aende peke yake kwa debe. Your guess is good as mine. Then Gachagua maybe will think, if we manage to control my Mount Kenya now that I doubt, then kutakuwa na a runoff if Wakikuyu watatii kumpigia kura. Then ataambiwa badala uende peke yako, join this camp. Then Ruto utakuwa one term president. That is why if you check the confidence Gachagua talks about, he repeats, we are going to make sacrifices. Can you imagine that even sacrifice can be, I can support that Matiang'i. Ntatii Uhuru venye atasema.
Nitafanya venye Raila anasema. Bora Ruto aende one term president. Those are the sacrifices we are talking about. What will you do? Who are you going to partner with? Utaenda kufanya kazi na nani? So your goose is cooked, finished. People are waiting for the day. Na hii kitu nimewaelezea, put it somewhere for your reference. And Ruch approves this message.